Bado ninaendelea kukuletea update kutokea hapa Shishi Food, ikiwa leo ni miaka 7 toka pale ambapo ilipoanzishwa rasmi, na kama ulivyomsikia Shilole na ulivyotazama kiingia ukumbini, tunao mengine mengi ambayo yanahusu shughuli hii hapa. Hebu tazama.
Tunaona huyu hapa mwakilishi kwa sababu ya Esha kusuluhisha migogoro ya Shilole na mpenzi wake wa zamani alikuwa anaitwa Nuh Mziwanda. Mlikuwa mnagombana, tunaenda kule kusuluhisha kwa Esha. Tulikuwa tuko wote ndugu yangu. Ni mambo ya katika historia. Ndugu yangu twende Esha. I know that. Najua Romi ameniambia Baba Levo nahitaji kujua kila kilichopo nyuma. Sitaki kitu kila kilichopo nyuma anataka kukijua. Romi 3D uongo kweli?
Yaani toa siri zote.
Tuko hapa. Mkimleta mwingine kila mtu na historia naye hapa. Kama kuna mwingine aje hapa.
Wako. Kwa hiyo hii inakuwa na guarantee miaka 5.
Wow.
Ni oven nzuri sana. Unaweza ukaoka kama nilivyosema, unaweza ukaoka mkate, scones, unaweza ukachoma kuku. Umenielewa? Kwa hiyo hongera sana. Hongera sana. Naomba nikukabidhi.
Jamani, tupate picha nzuri pale waandishi wa habari.
Tunaomba picha kidogo kutoka kwa Vunja Bei. Anamkabidhi oven ya kisasa kabisa Shilole yenye guarantee ya miaka 5. Patie hiyo seti ya vikombe vya chai kutoka kwa Vunja Bei Vyombo. Nakwambia ndugu yangu mimi nikiwepo hapa mambo hayaharibiki. Au sio bwana Mwijaku pia amepata. Lakini hapa tunaye pia Barnaba Boy. Ndugu yangu njoo chukue vyombo ndugu yangu. Njoo chukue vyombo. Barnaba. Yeye nenda kakae Shilole ila wama huiwezi.